Hatua ambayo tumeifikia ya kupata maji, na tunamshukuru pia Mama Samia kwa kusikia kilio chetu cha wanawake, ametutua ndoo kichwani, tunamshukuru kwa hilo, na tunaomba pia aendelee kufanya hivyo hivyo na katika maeneo mengine awatue wanawake wenzetu ndoo kichwani. Kukosekana kwa maji kulikuwa kunatupatia changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta sometimes mtu hauwezi kufanya majukumu yako mengine, unakuta kutwa nzima unashinda mtoni kwa ajili ya kusubiria maji. Kwa unaweza ukakuta umetoka hata saa 11 alfajiri unarudi nyumbani hata saa 7, saa 8. Sasa hiyo umeenda na ndoo 4 tu. Lakini sasa hivi kwa hii huduma ambayo tunaiona hapa, kwa kweli inaturidhisha na inatupatia matumaini pia. Tunawashukuru kwa moyo wao, kwa kujitolea kufanikisha. Pia tunawashukuru pia MWAUWASA kwa moyo huu ambao wametuonyesha, waendelee hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Renatus Mrisho. Kwa jina jingine ni Renatus Lumanija Genji, na ninakaa katika mtaa wa Bugayamba tulionao mahali hapa kwenye karibu na tenki kubwa ambalo la mradi wa maji ulioletwa maeneo yetu. Serikali yetu ambayo ni sikivu imeweza kutusikia kwa awamu ya kilio ya maji. Sasa hivi katika familia hii tuliokuwa tukiteseka, kuanzia leo hatujaona usumbufu wowote wa maji. Tunaishukuru serikali yetu kutuunganishia maji na tumepata huduma iliyo nzuri, na ninaamini kwa huduma hii najua itaendelea kutuboresha na kutoka kwenye mazingira magumu ya kutopata maji. Sasa hivi kwa kweli tulikuwa tumeteseka, tulikuwa tunaenda Buhongo kwa gharama ya ndoo shilingi kuyanunua shilingi 500. 500 ilikuwa inatuumiza sana jinsi ya wanajamii, kama familia kama hii tulikuwa tunaumia sana jinsi ya huduma. Lakini sasa hivi tunaifurahi serikali, na pamoja na mradi huu tunaendelea kufurahia na uendelee kuendelea na wengine waipate hii huduma. Inawezekana labda ni sehemu fupi ilipoishia, na naiombea serikali iendelee kuhudumia wananchi wengine.
Naitwa Abela Gemela, ni mkazi wa mtaa wa Bugayamba. Kwa kweli kwa ujio wa maji tuna furaha sana, hasa wakina mama, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya maji ya muda mrefu sana, kiasi kwamba mama wanaamka usiku saa 8, saa 7, anapeleka ndoo hata 5 kuja kuzijaza saa 12. Population ilikuwa kubwa mitaroni tu, ni maji ambayo yanatoka kwenye chemchemi ya kuchota na vibakuli ambayo hayafai kunywa, hayafai kupikia, ni matumizi tu ya kufulia na kuosha vyombo. Lakini kwa juhudi za serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu na juhudi za MWAUWASA tunashukuru, tunafurahi sana. Ndio maana unaona wamama hapo wanafurahi, wanasomba ndoo, wanapeleka, yani haamini kama maji yametoka, kulingana na changamoto ambazo tulikuwa tunazipata muda mrefu, hasa kina mama, anaacha watoto, anaacha familia usiku wa manane, anaenda mitaroni kutafuta maji. Kwa kweli kwa juhudi hizi tutoe shukrani za dhati za pekee kwa Mheshimiwa wetu Rais, lakini pia kwa kitengo cha idara ya maji Nyamagana na Mwanza nzima. Tunashukuru kwa hatua hii ambayo umeifikia. Kwa kweli mtaa wa Bugayamba tuna furaha kwa hatua hii ya kupata maji.
Kwa jina naitwa Serena Kwima Mbona au Masele, jina lilozoeleka, afisa mtendaji wa mtaa Bugayamba.
Labda unazungumziaje kwa huduma hii ya maji ambayo imeanza kufika mtaani kwa kwenye kata yako?
Yaani huduma ninashukuru, yaani nashukuru sana kwa sababu wananchi wangu walikuwa wanataabika, hawapati maji ya kutumia. Hata tulikuwa tunajenga shule napo tulikuwa tunapata shida ya maji. Kwa hiyo yani nimefarijika na wananchi wamefurahi sana, wameshukuru, wanasema hongera, pongezi zimfikie Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Wanamwombea kwa Mungu amjalie maisha marefu.
Wakina mama ni kiasi gani walikuwa wanateseka kwa kukosekana kwa maji,
Walikuwa wanateseka kwa sababu maji yalikuwa yanabeba ndoo shilingi 500 yanatoka mbali. Ikafika mahali hata yale ya shilingi 500 yakakosekana. Ikafika mahali hata ya marambo na yenyewe jua lilivyokuwa kali yakakauka kwenye marambo. Kwani ilikuwa ni shida kubwa.
na hii itaenda vipi kuongeza kipato kwa wananchi wako?
Hii kwanza itawasababisha akina mama waweze kulala, waamke kwa muda mwafaka, waweze kwenda kwenye majukumu yao mengine, kama wanaoenda kuuza mboga mboga, wanaoenda sokoni, wanaoenda makazini.
Kuna wengine walikuwa wanapata maji kwenye maofisi yao huko mjini, yaani kabla ya kwenda kazini inabidi akalete maji kwanza ndio afikishe nyumbani aende kazini, lakini sasa hivi itapunguza huo mzunguko, kwa hiyo uzalishaji pia utakuwa mwingi, kipato cha familia kitaongezeka.
Mwisho, una neno gani kwa serikali?
Mwisho kwa kweli naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kishukuru chama tawala kwa kusimamia, maanake hii ndo kazi wanazosimamia chama kuhakikisha wananchi wanaondokana na hizi adha ndogo ndogo.